Mimi sio kama yeye, kama sasa amefuata kwa Ruto. Wamefuata Ruto kwa sababu gani? Amefuata Ruto kwa sababu hana pesa. Sasa hii utashindwa Khalwale ni bodyguard yake, utashindwa, hata mimi nashindwa. Utamuita bodyguard, utamuita campaigner, sababu kama Ruto ako na watu wazuri sana. Kama Mheshimiwa Malulu Injendi kule huko Malava ni mtu mzuri sana ambaye anaaminika. Kuja kama huko Navakholo, Mheshimiwa Navakholo ni mtu mzuri sana, Wangwe.
Wangwe.
Kuja kwa huyu mzee wa Mumias, namuita nani?
Washiali.
Washiali ni mtu mzuri sana anaaminika. Kuja ite ule huko Ikolomani mahali alishindwa kazi akasaidiwa na mbunge anaitwa nani? Shinali. Shinali amefanya kazi mzuri Ikolomani. Ikolomani ndio kwetu nyumbani kule kwetu kwenye baba yangu alizaliwa. Amefanya kazi nzuri ambayo huwezi kuongea. Khalwale ni mimi nimekwambia hata sasa nitajie mahali Khalwale amefungua hata hoteli ya kuuza mtura, ameandika watu ngapi? Unanipata vizuri? So kitu mimi nakwambia Khalwale ni mtu useless kwa community ya Waluhya. Na hiyo mimi nakwambia for free, Khalwale haisaidia Mluhya. Because kama mimi Toto, mfanyabiashara mdogo tu ambaye anatakiwa nisaidie, ndio angekuja 2022 ananiambia, "Toto, nisaidie Prado zako 10, nisaidie kwa na elfu mia, milioni 200 tupate hii kiti." Unajua mtu anaongea na mtu mzuri. Sasa yeye anakuja anapiga Toto vita kwa ajali. Anasema anaenda kwa matanga anaongea watu wamehuzunika, yeye anaongea juu ya watu walipwe. Unanipata vizuri? Mimi najua Khalwale penye yako mzuri zaidi, hata udaktari na kisha certificate yake ya udaktari hiyo ni ponoko, sio certificate ya ukweli. Because kama pale Lady Dharau watu walikufa. Yeye mwenyewe mbona asifungue hata hospitali? Kama mimi nakwambia, mimi kama Toto mfano nafanya kazi, niko na garage. Nikikosa gari, gari yangu naunda kwa garage. Si ni kweli? Nikikosa hivi na tinga yangu naunda pale kwa garage. Yeye hata nimekuuliza, nimekwambia ana hata debe tu ya kusema unde ka hospitali ka debe. Watu wapigwe sindano kwa matako wakipata angalau suna ya mtume iko wapi? Nikiongea unasema Toto ni mbaya. Sasa Khalwale mara mingi unakuta ananipiga vita because anajua 2022 siwezi msupport. Na hiyo 100% siwezi msupport. Hata wakuja na wazee 10, wazee hata wakongwe, siwezi msupport.
Anasema msamaha.
Na kuambia ule mimi ule gavana nitaweka mkono hivi na kuangusha 100% because wananchi wananijua. Mimi nimeandika zaidi ya watu 700. Kazi ambao wanategemea mkono yangu hii kufanya kuwalipa mshahara. Yeye ameandika hata watu wawili na utampigia simu, muulize watoto, anasema wewe huna biashara yoyote. Toto anasema huna hata bodaboda ambaye ikiangusha mtu utakuja kufuata Khalwale umechukua. Unanipata vizuri? Hata kama kuna bodaboda, kwambia nina bodaboda zetu tatu. Alijaribu petrol station pale Malinya. Sijui kama umetembea huko. Petrol station yake badala ya kuuza mafuta inauza maji. Watu wote customer katoroka. Yeye anajua nini sasa? Na mimi nakuhakikishia ndugu yangu, na mark my words, nikiwa mzima 2022 ndio utajua full colors zangu kuhakikisha Khalwale hawezi pata hiyo kiti.
Full colors zako.
Utajua vizuri. Hela nitakuwa nazo, nitakuwa na magari nitamwaga, wananchi nitaongea na wao. Tuone atapitia wapi.